Kuna wafanyi biashara wawili walikuwa wakiishi jirani. Mmoja yuauza asali, ana duka la asali. Mwingine ana duka la siki. Tunajua asali ilivyo tamu na siki ilivyo kali, harufu yake haipendezi. Lakini watu wakawa wamiminika sana kwenye duka la siki ile al-khall, wala yatuna ila dukani al-asal, wala hawaji katika duka la asali. Izdiham, kuna foleni, watu wanamiminika kwenye duka la siki. Huyu bwana akajiuliza swali, mbona hawa watu wanakwenda kununua siki na asali ni tamu kuliko siki? Kuna nini? Labda bei ya asali iko juu. Akawa anapeleka watoto akiuliza siki yauza bei gani kadhaa, na yeye ashukisha yake mpaka zikawa bei moja, watu hawaji. Akasema imebidi sasa nikamuulize yule bwana. Akaingia kwa jirani yake akamwambia, jirani, nina swali, mbona watu wanakuja sana kununua kwako hawaji kununua kwangu, na asali ni tamu kuliko siki, harufu yake mzuri kuliko siki? Akamwambia, ana abiu lkhalla bilisani lasal wa anta tabiu lasal bilisani lkhalli, mimi nauza siki lakini kwa ulimi wa asali. Ulimi wangu, lugha ninayoitumia kuuzia siki ni ya asali ntamu. Wewe wauza asali kweli, lakini watumia lugha kali ya siki. Kwa hivyo tumebadilishana, wewe wauza asali lakini maneno ya asali ninayo mimi. Mimi nauza siki lakini maneno ya asali wewe hivyo kinyume cha hivyo, kwamba tofauti ni huu ulimi ndio ulotuletea ikawa mimi na customer wengi kuliko wewe.